Na sisi tunajua za ndani. Pale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi toboa. Hizi ni za ndani. Lazima ufokonyolewe babu.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na yule jamaa ambaye anafahamika kama Mwijaku wa Kenya. Huyu jamaa bwana, kuna interview ambayo ameifanya hivi karibuni, ambapo interview hii bwana imeonyesha kabisa ni wazi kwamba hawakubali kabisa WCB, yani hawakubali kabisa Wasafi kutokana na kashfa nzito ambazo amezitoa kuhusiana na lebo hiyo ya Wasafi, akidai kwamba pale Wasafi bwana haiwezekani msanii yoyote yule kusainiwa Wasafi na akapata mafanikio bila ya kuwa na mambo fulani hivi ya kishoga. So hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza, na nimekuwekea hapo audio, umesikia wewe mwenyewe kitu ambacho amekisema, na peji nyingi sana kiukweli leo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji hapa wameandika kwamba bwana Mwijaku wa Kenya anasema kwamba pale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi kutoboa. Peji nyingine wamekuja wameandika the same thing, wakiwa wameandika hapa kwamba katika caption kwamba bwana za ndani kabisa, usipokuwa shoga pale Wasafi utoboi, siku tunazijua za ndani. Huyu jamaa amezungumza hivyo, huyu ni Mwijaku wa Kenya. Okay, kwa mtu mwingine hapa kuna page nyingine hapa imekuja imeandika kuhusiana na the same thing, wakiwa wamesema kwamba bwana Mwijaku wa Kenya amesema kwamba Mwijaku wa Kenya amesema kwamba ametoa kashfa nzito hizo kuhusiana na mienendo ya pale Wasafi. So hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Mamlicho amesema kwamba bwana, hivi mtu kama huyu akija Bongo si atakuja kupigwa mawe na Wasafi? Ameandika hivyo. Kwa ndugu anasema kwamba huyu mzee mbona ni zero, hana akili timamu, watu wasimzingatie, inatakiwa tu wapuuziwe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana achukuliwe hatua na alete ushahidi. Kwa mtu hapa anaitwa Frankie Gonjola ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa atakuwa na matatizo asije akajichanganya akanyage Tanzania. Kwa mtu amesema kwamba bwana ila wanaionea sana Wasafi, mbona kila siku wanaitolea maneno mabaya kama hivi. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana wewe mwenyewe pia ulipo hapo hauko sawa, hatukuelewi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hizo ni za ndani kweli, huyu Mwijaku wa Kenya ana matatizo ya akili. Kwa mtu mwingine amesema kwamba maneno anayozungumza ni kufurahisha tu watu, hana lolote wala hayuko serious huyu jamaa. Kwa mtu amesema kwamba huyu jamaa shikamoo, nipo Kenya kaka, wanasemaga hivyo, Mondi anawatwaa kama huyu mpya wa sasa hivi ndio anasema kwamba alisha kitambo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, hiki kitu anachokisema huyu jamaa sidhani kama kina ukweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje swala kama hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.